Hali yako mpenzi msikilizaji, leo tunaendelea na mkasa wetu wa Dark Birthday ikiwa ni sehemu ya 13. Mtunzi na mwandishi wa mkasa huu ni yeye Atuganile Mwakalile. Unaweza kuwasiliana kupitia nambari 07 14 44 34 33. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Vanessa alimnasa kibao Maria na ghafla Mary alikaa chini na kuanza kuumwa. Yaani alikuwa akiugulia uchungu na alijifungua pale pale chini na akapoteza fahamu kabisa. Nini kiliendelea? Basi ungana nami ili upate kujua ni kipi kiliendelea. Leila Timboya hapa nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti kutokea hapa katika studio za Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743 500 217 523. Kama wewe ni mpenzi wa simulizi za sauti, basi unaweza kwenda hapo YouTube ukasubscribe, ukashare, ukalike na kucomment. Unatupata kwa jina la Simulizi Club. Unaweza kualika jamaa, marafiki, wanafamilia wako wote waje kuwa wanafamilia wa Simulizi Club ili wapate kujifunza, kuelimika na kuburudika. Na kama ni mpenzi wa simulizi za maandishi, basi unaweza kutembelea kurasa zetu za Instagram, Facebook na WhatsApp pia, pamoja na mitandao mingine ya kijamii ambayo inatumia maandishi. Karibu. Niliogopa na kutetemeka, nikataka kwenda kumshika, ila Mary akanizuia na kuniambia, sio kazi yako, nenda chumbani kwako. Kiukweli sikwenda, kwani hata mimi nilihitaji kushuhudia kilichoendelea. Nikamwona yule mtoto ambaye Mary amemzaa akikaa chini na kujikata kitovu yeye mwenyewe. Nilitetemeka sana. Basi huyo mtoto alitambaa na kumsogelea Mary usoni, kisha akachukua kanga ya Mary na kumfuta usoni. Kwa kweli nilihisi kama macho yangu hayaoni vizuri kabisa. Nikaamua kukimbilia chumbani kwangu kwa muda huu bila hata kufukuzwa na mtu. Nilikuwa natetemeka sana. Basi nikampigia simu Valentine na kumwambia, Vale mume wangu, naomba njoo upesi nyumbani. Njoo sasa hivi kuna tatizo tafadhali. Sawa, nakuja. Nikakata simu, nikaanza kutafakari maneno ya mganga kwa jini mahaba yuko karibu na mimi muda wote. Hapo wazo likanijia. Huyu Maria sio jini mahaba kweli? Kwa nini uzazi wa Mary umekuwa kama uzazi wangu kwa yule mtoto? Huyu Maria atakuwa jini mahaba huyu. Labda amekuja kukaa karibu na mimi ili kunimaliza zaidi. Nikatulia, nikakumbuka maneno ya Maria kuwa yeye na mume wangu Valentine ni ndugu. Nikajiuliza, kwa Valentine ana ndugu na jini mahaba? Inakuwaje kwaje hii? Na ni kwa nini? Maana lazima huyu Maria ni jini mahaba tu. Sio kawaida kabisa. Kwani ambapo Mary amejifungua ndio hivyo hivyo na mimi nilijifungua. Niliogopa kiukweli. Nilikuwa najisemea mwenyewe kama kichaa yani. Akili yangu haikuwa sawa kabisa. Nilikaa chumbani hadi muda ambao Valentine alirudi na kunikuta niko chumbani. Basi alikuja kukaa karibu yangu na kuniuliza, kwani kuna nini? Na mimi nikamuuliza, hujaona hapo sebuleni? Akaniuliza kuona nini? Nikamwambia nikajifungua. Akajifungua kiajabu ajabu kama vile nilijifungua. Yaani hadi natetemeka mume wangu. Oh, pole sana. Kumbe Mary kajifungua. Ngoja nikamuone mtoto. Kisha Valentine akasimama kwa lengo la kwenda kumuona Mary na mtoto. Ila mimi nilimzuia na kumwambia hapana, inabidi mimi na wewe tuongee kwanza. Akaniambia sawa, tutaongea, ila ngoja nikawaone. Valentine alitoka chumbani. Nilimshangaa sana na kujiuliza mimi mwenyewe, je, ni sawa kwa Mary kujifungua? Amefikisha miezi 9. Mbona ni maajabu jamani? Sijapata kuona mambo ya hivi mimi. Nilikuwa nashangaa sana. Niliona kuendelea kukaa chumbani upuuzi. Basi na mimi nikatoka chumbani na kupita sebuleni moja kwa moja. Nilienda chumba anacholala wakina Mary. Tena sikugonga mlango wala nini. Ila humu nilimkuta Mary tu. Na Maria. Huku Maria akiwa amemshika mtoto. Nikasimama na kumuuliza Maria, Valentine uko wapi?
Akaniambia ametoka kidogo na kumchukulia mtoto dawa. Nikasimama vizuri kwa mshangao na kusema, mtoto anayetoka mwenyewe tumboni na kujikata kitovu chake ana haja ya kupewa dawa? Mbona makubwa haya? Hakuna haja ya mtoto kupewa dawa kwa sababu ni mtoto wa ajabu. Niliposema hayo, alitokea mtoto wangu ambaye anaishi kwenye chumba cha kina Mary. Sijui muda wote alikuwa wapi, ila muda huu ndo akanisogelea na kunishika nguo yangu. Kisha akaniambia, mama, watoto wote ni sawa, acha roho mbaya mamangu. Nikianza kukuchukia na mimi usishangae. Kiukweli niliamua kutoka humu chumbani. Nikabamiza mlango, kwani ya mambo kwangu yalikuwa ya ajabu sana. Valentini alikuja na kuzungumza na mimi wakati muda umekwenda sana, ila nilikuwa macho na kumwambia, Vale mume wangu, hapa sitaki habari yoyote ile, nataka Maria aondoke nyumbani kwangu na abebe watoto wake wote na kuondoka nao. Mume wangu akaniangalia akaniuliza, Maria aondoke kwa lipi? Nikamjibu kwa jazba, nikamwambia sababu yeye ndio jini mahaba ananitesa mimi. Maria ndio jini mahaba humu ndani, siwezi kuishi na jini mahaba mimi. Maria sio binadamu wa kawaida. Valentini akatikisa kichwa kama kusikitika, kisha akaniuliza, wewe unamjua jini wewe? Ukimwona unaweza kumtambua au unasema tu kwamba Maria ni jini? Na kitu gani kinakufanya ufikirie kwamba Maria ni jini? Kaambia ile mimba ya Mary haijafikisha miezi 9. Amezaa, tena amezaa kama mimi ambavyo nilizaa yule mtoto ambaye nilipewa na mimba na jini mahaba. Moja kwa moja Maria ni jini. Naomba uondoke humu ndani kwangu. Alafu kitu kingine. Kitu kingine nini? Nataka umsaidie mdogo wangu arudi kuwa mwanaume wa kawaida. Maana Maria kamfanya mdogo wangu kuwa shoga. Tena usije ukatamka kabisa kwangu kuwa una ndugu na Maria. Iweje wewe una ndugu na jini? Simtaki Maria hapa kwenye nyumba yangu. Valentini akaniangalia akaniuliza, unajua unachokifanya na unachokisema? Lakini najua ndio, mimi ni mtu mwenye akili zangu timamu. Sawa, Maria ataondoka humu, ila watoto hawawezi kuondoka humu. Watabaki hapa hapa. Nadhani hapo umenielewa. Kwa nini watoto wasiondoke? Unadhani rahisi kihivyo kwangu kuruhusu damu yangu iondoke? Damu yako kivipi wakati watoto ni wa jini? Kwa unaweka kwa Maria ni jini? Watoto wangu hawataenda popote. Alafu sijui una akili gani wewe mwanamke. Unadhani kazi za humu ndani anafanya nani? Ukimwondoa Maria wewe una mimba. Huyo Mary katoka kujifungua. Utadhani kazi anafanya nani humu ndani? Ilikaa kimya. Basi mume wangu akaniambia, mwite tena mdogo wako Valentino aje atusaidie kazi hapa nyumbani. Nyumba yangu haiwezi kukaa ovyo ovyo wakati unataka msichana kazi aondoke. Akija mdogo wako Valentino, ndipo Maria naye atakapoondoka. Niliona hii ni bora. Afadhali mdogo wangu Valentino aje kuliko kuishi na Maria ambaye ana jinsia mbili na haeleweki kabisa. Palipokucha tu nikachukua simu yangu na kumpigia mama na kuhitaji kuongea na mdogo wangu Valentino, ambapo mama alimpelekea simu ili aongee na mimi. Valentino mdogo wangu, nilikuwa nakuomba nyumbani kwangu, nahitaji uje uishi hapa na mimi. Hapana dada, nyumbani kwako siji kuishi tena. Kwa nini Valentino? Basi tu, ila siwezi kuishi tena nyumbani kwako. Najua namuogopa Maria, ila nimeshaongea na shemeji yako kuwa Maria tutamfukuza kabisa hapa nyumbani. Ukifika tu wewe yeye anaondoka. Kwa mdogo wangu naomba uje. Hapana dada, hapo umeolewa wewe sio mimi. Siwezi kuja dada. Shemeji yako anataka kutibia tatizo lako la ushoga. Dada, nimekwambia mimi sio shoga na hapo nyumbani kwako siji. Ndio maana hujaniona kabisa nikija hapo tangu nilipoondoka kipindi kile. Hapo sirudi tena. Sirudi dada yangu, nisamee kwa hilo. Kwa heri. Valentino alikata simu. Hata nilishangaa sana kwa mdogo wangu Valentino kanikatalia kwa nini? Yaani mdogo wangu mwenyewe kakataa kuja kuishi na mimi jamani. Haya ni maajabu sana unajua. Nilikaa nikiwa na mawazo sana. Nilitoka chumbani na kwenda sebuleni huko nikiwa na mawazo sana ya kukataliwa na mdogo wangu. Wakati nikiwaza yale, yule rafiki yangu wa Facebook, yule Salome yule, alinipigia simu.
Na sababu nilikuwa na mawazo, basi sikuwa na budi kumshirikisha jambo hili la kukataliwa na mdogo wangu. Akaniuliza, kwani kuna kazi nyingi hapo nyumbani kwako? Nikamwambia hapana, hamna kazi nyingi, mdogo wangu ni mvivu tu. Akaambia umesema una mimba na binti yako kazi kajifungua, sio? Ndiyo, ila hakuna kazi nyingi sababu binti yangu wa kazi anajihudumia mwenyewe. Kazi zilizopo ni kupika na kusafisha nyumba, maana swala la kufua hapa kuna mashine ya kufulia. Kwa hiyo hapa hakuna kazi nyingi sana. Nina mawazo sana kwa sababu hapa kuna mdada yupo ila simuhitaji. Na mume wangu hataki kumuondoa hadi aje mdada mpya. Mpya basi sikia Vanessa, fanya hivi, nitakuja nyumbani kwako. Ila nitakaa siku mbili tu ili upate mdada mwingine wa kazi. Nakuja ili aondoke. Oh, asante sana Salome. Karibu sana nyumbani kwangu. Nilifurahi sana nikamtumia Salome nauli ili aje nyumbani kwangu, maana nilikuwa nimeshakosa mwelekeo kabisa. Jioni ya leo kweli kabisa Salome alifika. Alifika nyumbani kwangu nikamkaribisha vizuri sana. Kwa kweli Salome alipenda mazingira nyumbani kwangu. Huku akiniambia kuna watu wanasema umeolewa. Kuna watu wanasema umeolewa, ila wewe ndio umeolewa bwana. Yaani umeolewa, una haki kabisa ya kusema kwamba umeolewa na ujivunie mume wako na maisha yako. Sikujua kama anakuja kwenye jumba zuri kiasi hiki. Nafungua geti na kupokelewa na magari ya kifahari. Hongera sana Vanessa. Nikamwambia asante. Akaniambia ningepata bahati uliyoipata wewe, sijui ingekuwaje. Ungekuwa ni wakati wangu wa kuringa na kufurahi. Ila wengine ni mikosi mitupu, hata huwa hatupati wanaume wa design hii. Hatupati wanaume wa maana zaidi ya hawa waganga njaa na wachimba chumvi. Kila siku hawana hela, yani hadi kero. Wewe ndio unaishi shoga yangu. Yaani Salome alinipatia kila aina ya sifa na kufanya nijisikie vizuri sana. Mume wangu Valentine aliporudi nikamtambulisha kwa Salome kuwa ni rafiki yangu na amejitolea kuja kunisaidia kazi za nyumbani, kwa hiyo Maria aondolewe. Mume wangu akatabasamu na kusema sawa, hakuna shida, siwezi kumuondoa Maria usiku huu, subiri kesho pakuche ndo nitamuondoa. Sikukataa, ila afadhali amuondoe Maria. Kama anasubiri pakuche au vipi? Sawa, ila mimi ninachotaka ni yeye kumuondoa Maria. Basi tulienda kumuonyesha Salome chumba cha kulala ambapo tulimpatia kile chumba ambacho mdogo wangu Valentino alikuwa akilala. Kwa usiku wa leo tulipata chakula pamoja na kuongea mengi sana. Muda wa kulala nilienda kulala. Ila mume wangu hakuingia na mimi chumbani. Sikujali, nikaendelea tu kulala. Ila kila nikishtuka Valentino hakuwa chumbani kwetu. Sikujali wala nini, nilijua anahangaika na yule mtoto wa jini. Kwangu alikuwa tatizo hili. Nililala vizuri tu hadi panakucha. Basi mapema nikaenda kuoga na kuvaa, kisha nikatoka sebleni ili nikasalimiane na Salome. Nilimkuta Salome akiwa na mume wangu pale sebleni. Basi mume wangu akaniambia, afadhali umeamka mke wangu, maana na ujumbe wako mwanana kabisa. Nilikaa kwa kutulia nisikize ujumbe wa mume wangu. Akaniambia ni hivi, Vanessa, sijaona sababu ya kumuondoa Maria kwa haraka hivyo, kwa bado yupo. Ila kikubwa sasa ambacho nataka kukuambia ni hivi. Kisha akamwangalia Salome. Na mimi nilikuwa makini sana kumsikiliza. Nimeona ni vyema kwa mimi kuongeza mke wa pili, kwa Salome atakuwa mke wangu wa pili. Nikashangaa sana na kumuuliza kwa makini, unasemaje? Mume wangu akasema tena, nimeona vyema kuongeza mke wa pili, kwa Salome atakuwa mke wangu. Nikasimama na kuuliza kwa mshangao. Nikauliza, kivipi? Salome huyu rafiki yangu atakuwa mke wako kivipi? Valentine akatabasamu na kusimama pia, kisha akanishika mkono na kunikalisha chini. Alafu akasema, hebu kuwa na huruma Vanessa, hutaki kuwa na roho mbaya kiasi hiko. Unaambiwa kizuri kula nduguyo. Mimi ni mwanaume tajiri sana, ni mwanaume mwenye pesa sana. Nashindwa vipi kumiliki wake wawili? Nimeona nisiende mbali mke wangu. Huyu Salome ambaye ni rafiki yako, naona wazi kuwa ananifaa mke wangu. Anafaa kuwa mke wangu wa pili. Ukizingatia hata yeye anatamani sana kupata mume tajiri kama ulivyokuwa kwako. Kiukweli niliishiwa pause kabisa. Hata sijui Salome alimkubalia vipi Valentine. Jamani, nikatulia tu kwa muda na kumuuliza Valentine, kwani mimi na wewe hatukufunga ndoa ya mke mmoja?
Valentini akacheka kidogo afu akaniambia, tajiri gani anafunga ndoa ya mke mmoja? Siwezi kujifunga mimi. Natakiwa kufurahisha wanawake wengine duniani kama ambavyo nakufurahisha wewe. Nikasimama na kuelekea chumbani, maana aliona akinichanganya tu na maelezo yake. Nilikaa chumbani na kutafakari sana. Niliona ni vyema nikaenda nyumbani kuongea na mama juu ya hili swala, maana tayari nilihisi kuchanganyikiwa kabisa kwenye akili yangu. Kwanza nilichukua simu na kumpigia mama, naye akapokea na kuongea na mimi. Nikamuuliza, mama uko nyumbani? Ndio nipo, kwani vipi? Nahitaji kuja kuzungumza na wewe. Muda huu? Ndiyo mama. Aya, njoo. Nikajiandaa kwa ajili ya kwenda kuonana na mama yangu. Basi nikapita sebleni ambapo Valentina na Salome walikuwa wamekaa hapa sebleni. Na muda huu nilimuona Maria akiwa hapa hapa sebleni. Sikutaka hata kuongea kitu zaidi ya kupita tu hapa sebleni na kutoka nje. Valentina alinifuata nje na kuniuliza, unaenda wapi mke wangu? Nikamwambia naenda nyumbani kwetu. Oh, sawa. Msalimie sana mama. Kisha akatoa pesa na kunikabidhi. Sikutaka kuchukua, ila nilichukua tu na kuondoka zangu. Kiukweli nilikuwa nina hasira sana. Nilifika nyumbani kwetu na kumkuta mama akiwa anafanya kazi za hapa na pale. Ila aliponiona aliacha kufanya kazi na kuingia na mimi ndani ili tuongee. Ehe, kwa tatizo gani mwanangu? Maana umetoka hapa sio siku nyingi mwanangu. Ni kweli mama. Niambie. Pale nyumbani kuna msichana wa kazi simtaki. Nikamwambia mume wangu kuwa tumuondoe, kama unakumbuka ni yule Maria, ndio mimi simtaki pale nyumbani. Ehe mwanangu, kwani sasa humtaki? Unahisi atakuibia mume wako sababu ni mzuri? Sio hivyo mama, ila kuna sababu zingine ndio maana simtaki. Sasa imekuwaje? Nikamuelezea mama ambavyo nilikubaliana na Valentini hadi kumpigia simu mdogo wangu Valentino akanikatalia na kumuita rafiki yangu Salome kilichotokea siku ya leo. Mama akapumua kidogo na kusema, ila ngoja niongee kidogo. Unajua hata mimi ningekuwa Valentino ningekataa kweli. Sasa mtoto wa kiume uweje kufanya kazi za ndani kweli? Ni bora uwe na msichana wa kazi na huyu aje kumtembelea tu, ila sio kuja kufanya kazi za ndani jamani Vanessa. Mama akatulia kidogo na kuendelea kuongea. Hivyo umekuwa msichana gani usitamani maisha kama yale ambao unaishi na mume wako? Kila msichana atamani. Halafu wewe bila hata aibu unaenda kumpeleka rafiki yako pale. Ulikuwa unataka nini? Sasa mwanaume kaamua kuongeza mke wa pili, wewe unafanya nini? Nikamjibu mama kwa jazba. Nikamwambia mimi sitaki kwa kweli. Nipo tayari kurudi nyumbani na kuiacha ile ndoa. Mama akagonga viganja vya mikono yake na kuniambia, unataka kuchakaa? Unataka kuharibika? Shauri yako nakwambia Vanessa. Tena usithubutu kabisa kusema unarudi nyumbani na kuiacha ndoa yako. Kama mwanaume anakupa huduma zote, unaumia nini akiwa mwanamke mwingine? Mwache aoe na wewe uendelee kuhudumia ndoa yako. Si unanielewa? Uona mashaka gani Vanessa? Mama jamani, sijawahi kudhani kama utakubaliana na jambo hili. Kwani sikubaliana nalo? Wakati tunakula tunashiba tunaishi vizuri sababu yake. Sina tatizo na hilo mimi. Mwache aoe tu, ila we hapana, huwezi kuondoka kwenye ndoa yako. Tena tafadhali. Tafadhali kabisa. Kiukweli nilichukizwa sana na maamuzi ya mama yangu. Kisha yakaenda kuendelea na shughuli zake. Naomba nitumie fursa hii kuongea na wewe msichana ambaye umeolewa na unaona fahari mume wako afahamike na shuga zako wote, kumweka karibu mume wako na marafiki zako. Haya ndio madhara yake. Mabinti wengi siku hizi mnalia, oh, mimi bebi wangu, mume wangu, rafiki yangu. Mume wako anapata wapi ujasiri wa kuwa karibu na rafiki yako kama wewe kuweka karibu? Hebu wasichana punguzeni, tupunguze, sio punguzeni, tupunguze. Tuendelee. Basi nikainuka na kwenda kwenye chumba ambacho nilikuwa nikilala. Ila hiki chumba nilikuta kimefungwa. Hata nikashangaa na kuamua kumfuata mama nje. Nikamuuliza funguo ziko wapi mama, nataka nipumzike kule. Mama akainuka na kucheka, kisha akasema, we Vanessa, Umesikia mwanamke akiolewa chumba chake kinabaki wazi? Yaani we mtoto wewe. Ni hivi, chumba chako nimekipangisha mwanangu. Kuna mdada amepanga kwenye hicho chumba. Huwa anaondoka asubuhi na kurudi usiku kutokana na kazi anazofanya. Ndio maana umeona kimefungwa. Kile chumba kina mmiliki mwingine mwanangu. Ukiolewa una chako nyumbani. Vyako vinakuwa kwa mumeo. Nikamwambia, "Hey mama jamani." Ndio hivyo. Ndio hivyo inavyokuwa mwanangu. Hata usichukie wala nini. Nakupenda sana mwanangu. Ila nimetimiza mila na desturi za maisha ya Mwafrika. Kiukweli nilisikitika sana kumwambia mama, basi nitaenda kujipumzisha chumbani kwako. We, mwiko. Tena mwiko kabisa. Kwa binti aliolewa kwenda kupumzika kwenye kitanda cha mama yake. Ni mwiko mwanangu. Ila kwa vile sina mwanaume, nenda kapumzike, ila usizoee binti yangu. Kwako kuna nini? Basi nikaondoka na kuelekea chumbani kwa mama, huku nikisikitika sana. Nilikaa kitandani kwa mama na kujiuliza mimi mwenyewe, ina maana kuolewa ni utumwa namna hii? Yaani mtu akiolewa chumba chake kinapangishwa, huruhusiwi kwenda kupumzika chumbani kwa mama yako? Jamani, haya mambo haya sikupata kujua. Laiti ningejua yote haya, kwa hakika nisingekubali kuolewa mimi. Mbona ni majanga sasa? Nikaamua kujilaza tu. Sasa nilikuwa na mawazo sana katika kichwa changu. Ila baada ya muda kidogo, mama alikuja chumbani kwangu na kuniamsha huku akiniambia, wewe Vanessa, amka, mume wako amekuja kukuchukua. Nikamwambia mama, hapana, mimi sitoki hapa. Mama akaniambia, we usiniletee hizo habari, lazima uende huko kwa mume wako. Aya, inuka haraka, toka Vanessa, siwezi kulala chumba kimoja na mke wa mtu mimi. Allah, ni mwiko mkubwa sana. Niliinuka kitandani kwa mama, ila nilikuwa na hasira sana. Basi nikatoka chumbani kwake hadi sebuleni nikamkuta Valentine amesimama. Valentine alikuwa akinisubiri na aliponiona tu akanishika mkono na kutoka na mimi nje. Kisha akanipandisha kwenye gari lake na kuondoka na mimi. Yaani jambo lililotokea leo lilikera sana kiasi kwamba hata sikuwa makini na safari. Ila tulifika nyumbani muda huu na mimi zangu moja kwa moja chumbani. Nikaenda tu kupumzika. Basi Valentine alinifuata chumbani na kuanza kuongea na mimi. Mke wangu, nadhani umeelewa ushauri wa mama yako, si ndio? Nikamwitikia kwa kichwa tu, maana akili yangu bado haikuwa sawa. Basi Valentine akaniambia, mke wangu, tena ni vyema mimi naoa mke mwingine. Kwako itakuwa imekupa nafasi wewe ya kupumzika haswa. Kwa sasa ambavyo una mimba. Kwa sasa ambavyo una mimba yangu mke wangu kipenzi. Unapumzika wewe huku mimi napata pumziko kwa Salome. Si ndio mama? Mwenzio kakubali kwa moyo mmoja kabisa, ila wewe unakataa kwa nini? Unataka kukubali. Nikamwangalia na kumwambia sawa, nimekubali. Valentine alinyanyuka na kunikumbatia. Kisha akaniambia kesho nitaenda na Salome nyumbani kwao kwa ajili ya taratibu zote za kufunga naye ndoa. Atakuja kuishi hapa rasmi. Sawa mke wangu. Niliitikia tu kwa kichwa. Basi Valentine akasema tena, mimi natoka naenda kutafutia zawadi mke wangu ili ufurahi zaidi. Tambua nakupenda sana, ila nipo katika harakati za kupunguzia majukumu. Basi Valentine akatoka akaondoka zake. Kiukweli mimi roho ilikuwa ikiniuma sana. Hata Valentine aliporudi na zawadi zake niliziangalia, hata sikuzipenda. Zawadi zenyewe zilikuwa ni nguo, na nguo ninazo tayari za kutosha, ila ikaona zawadi ya kunitafutia mimi ni nguo. Basi nikaziangalia tu, hata sikufurahishwa nazo wala nini. Zaidi niliendelea tu na mambo yangu mengine. Usiku wa leo pia Valentine alinyanyuka na kuniambia inabidi nikalale chumbani kwa Salome. Mimi nikamjibu sawa, kalale. Valentine akatoka chumbani kwetu, yani nilikaa kutafakari sana bila hata kupata majibu. Ni kweli nilikuwa naumia sana kushiriki tendo la ndoa na Valentine. Ila hii haikuwa maana ya Valentine awe na mwanamke mwingine jamani. Nilitamani ningemiliki mimi mwenyewe. Swala la Valentine kutaka kumuoa Salome liliniumiza kichwa. Basi palipokucha nilitoka chumbani na kumkuta. Palipokucha nilitoka chumbani na sikumkuta yeyote sebleni. Ikabidi nimuulize Maria aliyekuwa akipita kwa muda huu. Nikamwambia, samahani Maria, Valentine ameenda wapi? Maria aliniangalia na kuniambia leo si ndo ameenda kumuoa Salome? Kwani jana hakukuambia? Basi kashaondoka. Nikasikitika sana na kurudi chumbani kwangu. Nikaingia Facebook na kuandika mawazo yangu ili nipate ushauri. Marafiki zangu Facebook, naomba ushauri tafadhali.
Mfano mwanamke umeolewa, ila mumeo akataka kuongeza mke wa pili, ila mke wa pili ni rafiki yako na leo ndo ndoa yao, utafanyaje? Yaani utachukua hatua gani? Nadhani posti zangu huwa zinawafanya rafiki zangu wa Facebook wanazo makini sana, kwani muda huu walianza kutiririka kwa mawazo mbalimbali. He, wewe, mbona ndoa yako haina hata miaka? Leo tayari mumeo kashaenda kuoa mke wa pili? Pole shoga, ila rafiki yako naye ana tamaa tu. Huyo rafiki yako anadhani wewe unafaidi sana kwa huyo mumeo. Wewe muache tu, atavuna anachokipanda. Shoga, tuambizane mumeo yukoje? Anaonekana ana mshiko hadi rafiki yako akubali, na alikuwa na mahusiano na rafiki yako kabla yako au? Mimi hata nisingeomba ushauri, kwa akili zangu zilivyo ningeenda kuipinga hiyo ndoa. Pole sana Vanessa, ila nilikwambia toka awali, wanaume wenye upendo wa kweli tupo. Tunahitaji mwanamke mmoja tu wa kutimiza furaha yetu. Ila huyo mumeo, subiri tu hapo akuolewa wanawake 10 ndio akili itakukaa sawa. Nikawa nasoma tu maoni ya watu juu ya ile ambalo nimeandika. Mara simu yangu ikaanza kuita. Nikaangalia nikaona namba ya Saida. Nikajisemea mwenyewe, Saida kaamua kunikumbuka, makubwa haya. Au kaona posti yangu. Basi nikapokea simu nikasalimiana na Saida ambaye aliniambia nahitaji kuonana na wewe Vanessa. Nikamwambia njoo nyumbani kwangu utaniona usijali. Sawa nielekeze. Nikamuelekeza. Nikaona wazi huyu Saida anataka kuongea na mimi. Basi nikamuelekeza vizuri sana. Na mimi kuendelea kusoma maoni ya watu Facebook, ambapo hata sikuona maoni la maana zaidi ya wengine kunicheka na kunishushua tu, huku wengine wakinipa pole na kunionea huruma. Kwenye mida saa 7 mchana nilikaa sebuleni, nikasikia mtu akigonga. Basi nikainuka na kwenda kumfungulia mtu huyu. Alikuwa ni Saida. Ila nilimshangaa sababu Saida alikuwa na tumbo kubwa kama mwanamke mjamzito na yeye. Aliingia ndani na akaniambia, umeona ambavyo jini baba yako amenifanya? Saida alikuwa akiongea kwa jazba huku akionyesha lile tumbo alilokuwa nalo. Mpenzi msikilizaji, utamu unazidi kunoga. Tukutane katika sehemu inayofuata. Baada ya Saida kupata lile tumbo na Vanessa amemwelekeza nyumbani kwake, Valentino hawezi kuongeza mke wa tatu kweli? Maana Valentino anapenda watoto kwa madai yake, daktari bingwa. Hawezi kuongeza watoto? Dondosha komenti yako hapo chini. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club huko YouTube kama ni mpenzi wa simulizi za sauti, na kama unapenda maandishi basi ingia Instagram, Facebook, njoo kwenye group WhatsApp, unaweza kuwasiliana nami kwa maoni na ushauri kwa nambari 0688050331.